Hata chama chenyewe tawala, wale makada wa chama tawala walizoea kubebwa. Sasa Mheshimiwa Rais amesema msitegemee kubebwa, kila mtu atapambania fursa yake, ukishindwa shauri lako. Sasa nadhani kama hiyo itakuwa ni kweli, nadhani itakuwa ni jambo ambalo sasa wanasiasa wote kama wako sawa. Wengine walizoea kubebwa, wengine walikuwa wamenyamazishwa kabisa na kuwekewa udikteta wa kutokuweza kufanya chochote na kutishwa na kutokuwa na uhakika wa maisha hata ya kawaida kwa sababu ya siasa. Kwa sasa hii hali vile vile imejenga hiyo. Lakini mwisho wa mwisho tuseme kwamba uongozi wa vyama vya siasa ulivurugwa sana. Vyama vyote uongozi wake ulivurugwa sana, na waliobaki mara ni wachache sana. Hata katika chama kimoja ungeweza kukuta labda aliyebaki mwaminifu katika kile chama chao walikuwa ni wachache sana. Sasa hivi kama inabidi wajiunde upya hata kutafuta uongozi wa vyama. Kwa hiyo hata vyama ni kama havina viongozi, havina viongozi. Na chama tawala tunavyokiona chenyewe kimebebwa na dola, kwa sababu polisi wapo, vyombo vingine vipo. Ni wewe tu kukalia kiti unaanza kusema kwamba kesho tunafanya hiki. Sasa Watanzania walikuwa wa kweli sana. Sasa baadaye tulipojifunza kuwa waongo, waoga, hizi tabia kwa sisi viongozi wa kidini tunaita unafiki. Sasa huo unafiki wa kisiasa inabidi utoweke, na utatoweka kwa wanaharakati kama nyinyi kuwaelimisha watu weni wa kweli, ili watu wajue sasa kweli tuna siasa za ushindani, na wajue sasa tunaingia kwenye umeita ukandarasi, lakini sijui tukitumia neno mkataba, wewe mheshimiwa, wewe ni mwanasheria, hii tungeita mkataba wa kijamii kama ndio njia ya kujitawala, ni kitu kizuri sana hicho.
Naam.
Tukianza kusema hebu muwe na imani na hii kitu.
Sasa.